Mtazamaji wa EATV, kama ni kwanza basi wafungulia runinga yako, hii ni Dadas kwa Hewa. Mimi naitwa Mwone, niko na Boke, niko na Mai, lakini pia niko na Najma Po Ntobi. Na sasa ni mtukati tunazungumzia swala zima la ujanja. Ni kabla sijakwambia zaidi, nataka nipitie katika ukurasa wetu wa Instagram hapa, tuangalie watu ambao tumeanza nao pamoja kwenye Dadas katika hizi soga zetu ambazo tumezungumzia leo hapa. Umenipata uzuri eh? Mambo yanakwenda sawia kabisa. Soga yetu ya kwanza tulikuwa tunazungumzia swala zima, ni kweli mwanamke akiwa na pesa kuliko mwanaume basi heshima inapungua. Na soga yetu ya pili ilikuwa unaweza kuvaliana nguo na mwenza wako. Sasa nikiangalia katika soga yetu hii unaweza kuvaliana nguo na rafiki yako, soga yetu ya pili, maoni ni mengi sana. Huyu anasema itwa Jess Robi, anasema inategemea tumeshibana vipi. Lakini Fine anasema ila mimi siwezi kuvaliana nguo na rafiki yangu in case huyo rafiki yangu awe msafi sana, yani otherwise siwezi. Ehe, naona mkuta mtu anakuwa paka shimo la mdako, shughuli yake inakuwa pevu. Hidaya Bakari, katika kitu sikipendi kuvalia na nguo. Oh, na Mungu kanijalia nina bodi ya peke yangu mdogo mdogo, nimeponea hapo tu, ila sipendi, bora kama haina jinsi, ni mdogo mdogo kama Boke.
Atafanana tena wadogo zake.
Anaitwa Mwaigaga anasema hapana, siwezi. Labda dada yangu mdogo wangu hapo naweza, zaidi ya hapo siwezi. Mnakuwaje kwanza mpaka mnavalia na nguo jamani? Anaitwa Patricia Nkaya anasema kwa kweli siwezi kwa sababu nyingi za kimsingi, labda nimpe mazima mazima, na huwa anaogopa sana rafiki wa kutamani kila kitu anachokiona. Anaweza akakuchukua hata mume wako. Huyu hapa hiyo nimeongeza mia hiyo. Ehe, mfungu wa kodi anasema marafiki wenyewe wa mjini hapa na joto hili.
Kwa kweli.
Anakinukishaje? Hatari. Sly Boy Tanzania anasema nguo aina gani au mnamaanisha hata nguo ya ndani? Yeye ametaja kabisa. Tambua kuvaliana nguo kunasababisha kuambukizana magonjwa, ila mae punguza kutupondea wanaume, mshikaji wangu sio poa.
Jamani, nimewaponda saa ngapi?
Sasa nataka uende soga ya kwanza mwanne ile tuliongea
Ya
Soga ya
kuhusiana
mwanaume.
kwanza kwamba ni kweli mwanamke akiwa na pesa.
ya kwanza so
Kuna komenti nyingi sana sana sana.
Watu mapovu wametoa sana, yani sana
Hebu
Huyu hapa anasema
sana.
tuzisikie.
anaitwa Prince Queen, anasema alafu kwani mbona sugar mami wanataka vijana wadogo? Hii inaonyesha kwamba wanapenda kuwadhalilisha wanaume sana, cause sio mwanamke kupata ajira rahisi sana. Yaani anamaanisha kwamba sisi kupata ajira ni rahisi kuliko wao. Hiyo sio rahisi, hiyo vipi?
Sio kweli.
Hapana, changamka wewe. Shirimari anasema mwanamke anayemfanya mume wake hivyo hivyo kisa pesa bado hajayajua maisha na wala hajamjua Mungu bado. Lakini Michael anasema natazama show live, asante sana. Muhidini anasema yani mwanaume hawezi hata kukununulia hata chocolate, heshima hiyo inatoka wapi?
Yani,
Mi siwezi kwa kweli, Mungu atanisamehe. Anaitwa Nuraida Muhidini. Lakini Margaret anasema sio kweli, heshima haiwezi kushuka kama kweli una mapenzi ya dhati na huyo mwanaume, sababu ipo siku tu na yeye anaweza pata pesa. Lakini Hamisi Fauz, sio kweli, ni uoga tu wa wanaume wamezoea kugandamiza wanawake.
Basi sawa.
Kuna mtu amesema hapo kwenye comment, kuna mtu amesema kwamba anaona kwamba hiki kipindi ni cha kuponda wanaume.
Tuingie
It's not true.
It's not true.
Si kweli jamani kwamba
Sio, why would you do that? Kwani tufanye hivyo?
sikiliza nikwambie. Sio kweli kwamba hiki kipindi kinaponda wanaume. Lakini unajua ukiwa na grupu la wanawake tupu, sawa, tutaongea mambo ya wanawake. Ukiwa na grupu la wanaume tupu, wataongea mambo ya wanaume, si ndio?
Lakini mbona kuna muda tunawabeba na wao?
I know kuna muda tuna balance all the time, tuna balance. Lakini ukiona siku tuna hujue ni kwamba tu ni wanawake tumekaa hapa na ni nature, ni nature.
Na tumeshindwa nature, lazima tupige.
Yaani unaelewa, mimi siwezi kukusifia wewe mwanaume, na wewe ukikaa mkiwa na kipindi cha wanaume
Na wao wakikaa huko wanatuponda sisi.
Kaka sijui boys mtajua nyie.
mkiwa na wakiwa na kipindi cha kakas, na wao watakuwa wanatusema wanawake wanapenda hela hao, da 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 da.
Wanatusema.
Kwa hiyo ndio hivyo tufaelewe.
Lakini na imani kati wale wa kaka mmoja atakuwa upande wetu. Basi sawa, tuingie katika mtukati.
Kama mwanne amekwaga upande wa wanaume.
Yes.
Ushanifahamu eh? Basi sawa, tuingie katika mtukati yetu. Kama nilivyokujuza hapo awali, tunazungumzia swala zima la kampeni ya ujanja. Ni kama unavyofahamu kampuni ya Tigo ambayo inafahamika duniani kote.
Oh yeah.
Umenipata uzuri eh?
Ndio.
Mimi mwenyewe binafsi hapa natumia Tigo
Ndio.
Mimi mwenyewe natumia Tigo ndugu yangu.
katika simu yangu hii ya mkononi.
Wote tunatumia Tigo, hebu tuache.
Yaani ni mtandao mama kwa kweli.
Live it, love it.
Kula tano. Huyu ndo mgeni wetu wa leo kutoka Tigo. Yeye ni meneja mawasiliano, yaani mtu wa mawasiliano pale kutoka Tigo, anaitwa Woinde Shishaeli.
Yes.
Tuko hapa kwa ajili ya kutuelimisha kujua
Maana naomba
We, rudia jina.
Shei.
tamka jina vizuri.
Brand, rudia jina.
So, ehe.
Woinde Sishaeli.
Naam.
Asante.
Ili kama
Amekosea bado.
Amekosea bado.
sio la kibongo ili.
Shisaeli.
She ni she, sio si.
Sishael.
Shisa sio si.
Ah, Woinde Shisael.
Shisaili. Sio wewe mwenye kosa huyu.
Yaani kama vile mtoto wewe ndio mwenye kosa eh.
Mimi ndo mwenye kosa. Mwandishi.
Aliandika.
Script writer jamani.
Mwandishi ndo mwenye kosa.
Yaani kama vile mtoto unajifunza kuongea ukitaka kutaja
Na ulivyolitaja kama
Shisaeli jamani,
jina lako.
Kiarabu vile yani.
Shisa. Na nilikwambia Shisa, nikakwambia kabisa Shisa, Shisa.
Sasa mbona unanichamba?
Watu wajue.
Umeliandika Kiarabu hapa.
Kwa leo tunamruhusu kukosea kwa leo, lakini
Script writer wetu.
Tunamruhusu kwa leo.
kuanzia leo kuendelea.
Basi sawa, karibu Woinde, na hii ni Dadas na tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii katika mambo tofauti.
Asante.
Kwa hivyo leo tuwafahamishe sasa Watanzania, wana Afrika Mashariki wajue akisikia ujanja ni aelewe nini katika akili yake inagota. Kama akisikia pesa anajua huo mshiko, akisikia ujanja ni karibu.
Asante. Kwanza nashukuru umetutambua kwamba sisi Tigo tunafahamika dunia nzima.
Kabisa.
Ndio, ndio, ndio.
Na kwa sababu wote sasa sisi ni watumiaji wa mtandao wa Tigo, tunafahamu kabisa kwamba sisi tunajulikana kwa ubunifu.
Na inabidi mwekeze hapa.
Unajua kampeni zetu zinaongoza kwa ubunifu na sio kampeni peke yake, vile ambavyo tunaweka product na services zetu zinakuwa ni za kibunifu, na ni za kibunifu kwa sababu zinafanyiwa tafiti.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kufanya tafiti, wateja wetu wanatuambia wanataka nini, wanasema tubadilishe wapi, tuboreshe wapi, unaona. Kwa hiyo tumekuwa kwa muda tunafahamika kwenye soko hili kwamba sisi ndo tuna set trend.
Ndio.
Unaelewa unapokuja kwenye swala zima la mawasiliano. Kwa hiyo kwa leo sasa katika mstari huo huo wa kuset trend, tumekuja na kampeni mpya ya Ujanja Ni ambayo tumezindua kama wiki 3 sasa zimeshapita.
Ndio.
Na Ujanja Ni kama ulivyosema,
Mwanne.
Mwanne.
Mwafo.
Mwanne kama ulivyosema, ni leo tunaruhusiwa kukosea majina. Kama ulivyosema, Ujanja Ni kampeni ambayo inalenga kwanza kutoa mipaka ambayo ilikuweko kwenye mawasiliano. Na ni kampeni ambayo inataka wewe ufanye uchaguzi wa kijanja. Unajua unaposema uchaguzi wa kijanja, mtu mjanja yoyote anachagua the best. Anakuwa smart kwenye choice zako. Hii chochote unachokichagua, unachagua the best. Kwa hiyo tunataka wateja wetu waweze kufanya uchaguzi au waweze kufanya machaguo ya kijanja kwa kuweza kununua vifurushi ambavyo vinaondoa ile mipaka ya kuwasiliana.
Okay.
Unaposema mipaka ya kuwasiliana tuna maana gani?
Yes.
Tanzania tulikuwa kwa muda mrefu mawasiliano yetu kama tunavyofahamu yanauzwa kwa vifurushi. Unanunua kifurushi kinakupa muda wa kuongea, kinakupa messages au SMS, kinakupa na
Ndio. Nakupa internet.
MB.
internet. Unaelewa? Na vile vile katika huko huko kwenye kuuzwa kwa kifurushi, vile vile mawasiliano yetu yanauzwa kwa kuzingatia unapiga mtandao gani. Yaani kwamba sasa hivi unanunua kifurushi ambacho unapiga labda Tigo kwenda Tigo, au unasema ni kuunge kifurushi gani? Niunge cha mitandao yote au cha kupiga ndani ya huo mtandao uliopo.
Kwa mitandao yote au labda GB 3 za 3000 zile.
Au internet au nini, kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa sisi tulivyokaa na kuongea na wateja wetu na kufanya utafiti, tukaona kwamba hii ni kadhia. Na wakati mwingine wateja wetu wanalazimika kuwa na laini zaidi ya moja ili waweze kumudu zile gharama za mawasiliano, kwa sababu unapotaka kupiga mtandao mwingine ni gharama, lazima uweze kuwa na laini ya huo mtandao unaopiga ili uweze kupiga. Au ninaponunua mawasiliano, nanunua kifurushi kwanza cha kupiga Tigo kwenda Tigo, afu nanunua kingine cha kupiga Tigo kutoka Tigo kwenda mitandao mingine, katika harakati za kuweza kumudu gharama za mawasiliano na kuweza kufikia ndugu jamaa na marafiki katika kuendesha biashara yako and all that. Kwa hiyo sasa baada ya sisi kufanya utafiti tukasema kwamba wateja wetu wakasema, jamani, hii ni shida sana. Unajua, unanunua kifurushi, unataka kumpigia rafiki yangu, unataka kumpigia Boke kwa sababu yuko Tigo, nanunua kifurushi cha Tigo kwenda Tigo. Lakini nikitaka kumpigia Mwanne kwa sababu yuko mtandao mwingine, inabidi niweze kununua kifurushi kingine tena cha kumpigia Mwanne ili tuweze kupiga soga, tupeane mawili matatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba hii, wateja wetu wakasema hii ni shida sana kwao, lazima tuweze kuangalia ni jinsi gani tutaiweka hii. Tukaingia jikoni tukaja na kitu Ujanjani, ambao Ujanjani sasa inakupa uhuru wa kupiga simu mitandao yote bila kujali unayempigia, yani kwa gharama ile ile ambayo ungeweza kupiga Tigo kwenda Tigo. Kwa basically Ujanja Ni unavunja ile mipaka yote ambayo tulikuwa nayo, unakuondolea kadhia ya kuwa na laini zaidi ya moja ili uweze kumudu gharama za mawasiliano, na inakufanya sasa unanunua kifurushi hiki kimoja ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kupiga mitandao yote kwa gharama ile ile ambayo kwa mfano kama unanunua zamani ulikuwa unanunua kifurushi cha shilingi 1000, ulikuwa unapata dakika labda tuseme kama 50, lakini kwa sasa hivi 50 ambayo ulikuwa unapiga Tigo kwenda Tigo na dakika kama 22 ambazo ulikuwa unapiga mitandao mingine.
No. Ndio. Ndio. Au mmepambana sana.
Lakini kwa sasa hivi ukinunua kifurushi cha shilingi 1000 kinakupa dakika 85 ambazo unapiga mitandao yote.
Mitandao yote.
Wow!
Mmepambana.
Ndo maana jana wakati naandika
We.
Aise.
script nilipita Instagram page ya Tigo, nikaenda kwenye comments, kwenye zile posters za Ujanjani.
Mmepambana.
Comments watu wanasema Tigo katika siku, yani katika miaka ambayo mmetumia akili. Yani tunasema asante kwa ajili ya hichi kifurushi. Kwa hiyo inaonekana Ujanjani imepokelewa vizuri sana.
Ujanjani imepokelewa vizuri sana.
Tena kwa muda mfupi.
Na kwa muda mfupi imeweza kupokelewa vizuri. Tunajua kwamba kuna wateja bado walikuwa, yani kwa sababu unajua mawasiliano, kitu chochote ambacho unakifanya kinatengeneza tabia, yani kitu ambacho unakifanya kila siku kinakujengea tabia fulani kwa sababu umezoea pattern fulani. Lakini tunajua kwamba kuna wateja ambao labda walikuwa wamezoea kununua, unajua kuna mtu ananunua kifurushi haangalii, yani haangalii kabisa, tiki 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 tiki, unaenda namba 3, namba 4, namba ngapi, unamaliza kwa sababu
Yeah, angalia. Kazoea.
Kashazoea, kashazoea.
umeshazoea. Kwa hiyo sasa ile pattern inapovurugwa, kwa sababu tu katika Ujanjani tumeboresha ile menu yetu, tumeirahisisha kiasi kwamba badala ya kuwa na vifurushi vingi, tumekuwa sasa na vifurushi ambavyo, yani ile menu imekuwa na vifurushi vichache ili kuweza kumfanya mtu aweze kununua kwa urahisi zaidi.
Oh, okay.
Kwa hiyo sasa mabadiliko hayo lazima yatakuwa amevuruga na kuacha wawili watatu wakiwa wanasema mbona kama nilikuwa nimezoea kifurushi changu fulani sikioni. Lakini ukiweza kuchukua muda na kuweza kuangalia kwenye menu yetu utaona kwamba like, kumbe kwangu kulikuwa ni hapa na hapa kwangu kumeboreshwa zaidi.
Yeah, na siku zote inde mabadiliko uwaga yanakuwaga ngumu kidogo kwa watu kuzoea kwa mwanzo, lakini mara nyingi mabadiliko huwa yanakujaga na maboresho mengi sana,
Unaelewa?
Yeah.
ili kuweza kuwa mkubwa zaidi, ili kuweza kuwa mzuri zaidi, ili kuweza kufanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo wale wenzangu na mimi ambaye anajua ndio hiyo kwenda 1 2 4 5 6 tayari shajiunga, anajua ameshajiunga.
Umemaliza.
Hebu visome vizuri vile vifurushi kwenye Ujanja ni sasa hivi, uone ni kipi ambacho kinakufaa, na utaona mwenyewe baada ya muda kwamba ni jinsi gani gharama imepungua kwa wewe, lakini usumbufu pia.
Pia haupo tena.
Yes,
Watu wamezoea vigezo na masharti huzingatiwa, ila hapa nadhani vigezo ni vocha yako.
yes. Yes.
Kabisa. Na ukiangalia hasa vifurushi tunasema kwamba tumeviongezea thamani, yani mzigo umeongezwa mpaka unamwagika. Unaelewa? Kwa mfano kama ukiangalia kwenye vifurushi vya internet utaona kwa mfano kama ukiwa na shilingi 2000 unapata GB 3.
2000.
2000 unapata GB 3.
Okay.
Unaelewa?
Masaa 24.
Na masaa 24 hayo. Na ukiwa na shilingi 3000 unapata GB 3 ambazo unazitumia wiki nzima.
Wow.
Kwenye Ujanjani.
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 Ah, wewe.
Wow, umeona mwanne?
Yeah.
Mimi najiungaga kile cha 3000 napata GB 6 siku 7 ile.
Hatari.
Ile lakini hiyo sidhani kama iko kwenye Ujanjani, ile nyingine.
Sasa menu imebadilika mwanne, inabidi uangalie sasa kipi sasa hivi.
Sasa ni cram sasa inabidi niangalie huku.
Wao mazoea.
Uangalie na maana wewe nao wako cream.
Kwa sasa hivi kwa watu wanaonunua vya wiki, ukinunua shilingi 5000 unapata GB 6 ambazo unatumia wiki nzima.
Hela imepungua, unaona hapo?
Lakini mzigo zaidi huko kwenye ukinunua cha shilingi 15,000 labda unapata GB 22.
Mwezi mzima sasa hiyo.
Mbona?
Hivyo mimi ndo cha kwangu.
Umeelewa?
Au ndio mwezi?
Shilingi 15,000 ni cha wiki.
Wiki.
Ukiwa na shilingi 10,000 unapata GB 10 ambazo hizo ni za mwezi mzima.
Ah, wiki.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo mzigo yani umeongezewa mpaka unamwagika.
10,000 unapata, subiri
Kwa nini
Wow.
kwanza uende.
15 wiki alafu 10,000 mwezi?
10,000 unapata, sikiliza,
Hapa
Kwa
10,000.
nimevurugika kidogo.
sababu wateja wetu wako wa aina tatu tuseme.
Yes.
Kuna wateja ambao wananunua mawasiliano ya siku, kila siku ananunua kifurushi chake, anajua kabisa kwamba nitafanya 1 2 3, nitampigia huyu, nitampigia huyu, nitampigia huyu.
Kashajijua.
Kuna mwingine ananunua ya wiki kwa sababu anajua mawasiliano yake yako, na mwingine ananunua ya mwezi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa katika kuboreshwa huku kwa menu yetu na kuboresha vifurushi vyetu na mzigo kuongezewa, ina maana tumehakikisha kwamba kama wewe unataka kifurushi cha wiki na una shilingi 15,000, kwa sababu unajua matumizi yangu ya wiki kutokana na kazi yako, kutokana na biashara yako, kutokana na lifestyle yako, tunakupa kutegemeana na ile lifestyle yako, tunakupa
Na lifestyle pia.
Ah.
kutoka ili uweze kukidhi mahitaji yako.
Kwa kumbe mnatujua huko. Katika basi
Tunawajua sana.
Mwanne, data zako zipo mwanne.
tutaendelea zaidi baada ya mapumziko haya mafupi.
Yaani ujanja mume uko hapo unaudambulia hapa.
Ujanja ni
Tunakwenda mapumziko mafupi, lakini una kitu hapa Boke wewe.
Yeah, tukirudi nimekwanza bado na mshangao, nikirudi
KTM tukirejea hapa unamshangaa. Basi sawa.
maana ukitoka hapo unaanza.
Wakati namshangaa.
Basi sawa, mapumziko mafupi mtazamaji, usibanduke, ujanja ni.
Bado tunaendelea na Dadas na tuko na Woinde, yeye anatokea Tigo, alikuwa anatuelezea kuhusiana na kampeni yao ya Ujanja Ni. Umeelewa kidogo, lakini bado tutaendelea naye. Lakini kabla ya hapo nikwambie kuhusiana na muhula unaoanza mwezi wa 3 2020 kutoka pale The Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Hiki ni chuo kinatoa certificate pamoja na diploma. Kipo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Sasa kozi zinazotolewa ni zifuatazo: IT, Business Administration, Procurement and Supply, Accountancy. Hizo zote ni kozi kubwa, pamoja na Hotel Management na Front Office. Ni kozi ndefu, lakini kuna kozi fupi kama vile CCTV camera, kuna kozi za umeme, lakini kuna kozi za TV production. Hizo ni fupi fupi. Sawa, chuo kimebobea kutoa mafunzo kwa vitendo na pia kimesajiliwa na NACTE. Kwa hiyo unaweza ukaamua vitu viwili, ukaamua ukimaliza kuendelea na masomo ya juu au ukimaliza kwenda kujiajiri au kuajiriwa, whatever, vyote vinakubalika tu. Unachotakiwa kufanya ni kwenda pale kwa ajili ya kujidahili kwa muhula unaoanza 2020. Namba za simu za kupiga ni 0745 561090 au 062 0652 835123. Unajua pale Afrika Sana pale, Afrika Sana pale kituo cha basi. Kama unataka kwenda Shekilango kule chini, let's say unaenda Mori kule, ukitembea tu ukitembea ukitembea, sasa hivi wanajenga barabara, ukitembea ukitembea ukitembea, upande wako wa kushoto utakuta kuna jengo jeupe, ndo hapo the Kilimanjaro.
Hiyo kama unaenda Sheki.
Utakuta kuna maroli yamepaki mengi mengi pale, ndo chuo kipo pale. Kwa hiyo unaweza ukajiongea tu pale ukaenda The Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Ghorofa nyeupe
Tunasema elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
ya viwanda
Sasa tuko na Woinde kutoka Tigo. Tunaongelea kampeni ya Ujanja Ni. Tumeongelea kuhusiana na data na nini. Mimi nataka kujua, kwa mfano mimi jinsi ninavyoweka vifurushi vyangu, na kifurushi cha kupiga ambacho iko nawekaga cha mwezi mzima, alafu cha data mimi ndio yule wa siku siku, umeelewa? Kwa sababu mi data natumia sana, so yani nataka siku inito, yani anyways, so naweza kampeni ya Ujanja Ni imenifikiriaje mtu kama mimi ambaye kwenye kupiga nataka niweke mwezi mzima, lakini huku kwenye data labda nataka niweke siku au wiki.
Vyote vinawezekana kwa sababu vifurushi vilivyowekwa vimewekwa kwa kuangalia hilo kwamba kuna watu ambao wanapenda labda anatumia data kidogo au anatumia data pale anapotaka kutumia, sio kwamba sio mtumiaji wa data wa kila siku.
Ndio. Ndio.
Kwa ina maana kwamba kwa siku kama wewe ni mtumiaji wa data ukiwa na shilingi 1000 unapata MB 750.
Okay.
Lakini kitu ambacho tunawashauri wateja wetu ni kwamba kutokana na ile lifestyle yako, yani ni vizuri ukanunua vifurushi vya wiki au vya mwezi kwa sababu unapata thamani zaidi.
Okay.
Unaelewa? Kwa sote tunatambua kwamba like unaponunua kitu kwa rejareja, yani kwa maybe kimoja kimoja au kwa wakati pale unapohitaji tu, inakuwa ni gharama zaidi.
Kimoja kimoja. Ndio.
Kwa hiyo na ukinunua kwa jumla unapata zaidi.
Yes.
Yani kwa mfano kama ukinunua nyanya sado na ukinunua nyanya za fungu, yani ni ndo hivyo.
Yes. Hata bei inakuwa inashuka kwa kijumla. True.
Hii kampeni ya ujanja ni endelevu au baadaye itakuja itoke ingie nyingine?
Kama nilivyokuambia tu, kabla hatujafikisha bidhaa sokoni au huduma fulani sokoni, lazima tumefanya utafiti na wateja wetu wakatuambia kwamba kwa sasa hiki ndo ambacho tunakihitaji.
ambacho tunakihitaji.
Kwa hiyo kama unavyofahamu hakuna sekta ambayo ni dynamic kama telecom, kwa sababu una mawasiliano yanagusa maisha ya watu moja kwa moja, unaelewa. Kwa hiyo kwa sasa tumeona kwamba watu wanahitaji thamani zaidi na wanahitaji kuvunjiwa ile mipaka ya kuwasiliana. Na wateja ndo walichokisema kwamba sisi Hapa sasa hivi tatizo ndio maana tumeongeza mzigo mpaka unamwagika na ile mipaka tumeivunja. Kwa hiyo labda utakuja, tutafanya kila siku tunafanya tafiti. Kwa hiyo tukifanya utafiti siku nyingine wateja wakisema kama hii hapa labda sio tatizo, tatizo ni nini, maana kwamba tutakuja na kitu kingine ambacho kitakuwa kina address lile tatizo.
Mnazidi ku increase na kuongezea
Yes, ila Tigo na huduma nzuri, usikie simu inaita unapokea Tigo, hello, tunaongea na fulani, yes.
huduma kwa wateja. Kwa vizuri Tigo bwana.
Ehe, kuna nini ambacho kimepungukiwa labda unaona tuboreshe? Yaani wanakupa nafasi ujieleze.
Kwanza wanajibu comment zote hizi.
Wainde, mnatumia njia gani kufahamu mahitaji ama ushauri, maoni ya wateja wenu ili kuboresha kitu fulani katika huduma zenu?
Zote.
Kama nilivyosema tunafanya tafiti. Tunafanya tafiti, tunaongea na wateja
Kwa maana kupitia mitandao ya kijamii ama
Wanapigia
na
mnatuma watu.
sometimes.
Wanapigia hata mimi
Kweli hata mimi
Hujawahi kupigiwa?
wamenipigia kama wiki mbili zilizopita
nishapigiwa
Hujawahi kupigiwa?
wanapigaga.
sana, sana.
Sijawahi kupigiwa.
Hujawahi kupigiwa?
tunapiga
Nikipigiwa tu labda unataka umechaguliwa kuunganishwa kwenye bima ya simu mkononi na nini zile.
Hamna, wanauliza kabisa nini
Kuna ile
Kuna
nini tuboreshe,
tuboreshe
wanaulizaga.
wanapigaga, ya wanapiga.
tunafanya.
Okay.
Lakini tunafanya tafiti kabisa, tunaenda kwenye mikoa yote, tunatumia simu, tunafanya na njia nyingine za kuongea ana kwa ana na wateja, na ili kuweza kujua hasa, kwa sababu kwenye simu unaweza kuongea hivi, lakini tunaweza tukafanya like tukaenda kabisa kuongea na wateja uso kwa uso, kuweza kuongea zaidi, kwa sababu mnapoongea uso kwa uso mnaongea zaidi, sio?
Na feedback inasemaje katika hizo wiki tatu ambazo mmeipushi ujanja ni mpaka kufikia hapa, feedback ikoje kwa jamii?
Feedback kwa sasa nafikiri wateja, sio kwamba nafikiri, feedback kwa sasa inasema kwamba wanashukuru jinsi ambavyo tumeboresha menu yetu na vifurushi jinsi ambavyo tumeviongezea mzigo. Kwa kweli kila mtu anashukuru, hasa wateja ambao wananunua vifurushi vya wiki na vya mwezi.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Waende mimi okay, endelea.
Kwa hiyo watu kama kina Boke tunataka tuwashauri sasa waweze kurudi kuweza kununua mzigo
Achana
Mimi nanunua kwa
kwa
na kwa siku.
mwezi yako. No, mimi nanunua kwa mwezi kupiga.
anua kwa mwezi kupiga kwenye data na
Kwenye data, kwenye data ndio ambapo
Lakini sasa Boke ukinunua kwa shilingi 10,000, sasa ukinunua kwa mwezi unapata GB 10 ambazo unazitumia mwezi mzima.
Cha siku.
Na kupiga hapo napata.
GB data peke yake.
MB data.
Umesema data. Kwa hiyo internet 10,000 unapata GB 10 ambazo unaweza ukazitumia mwezi mzima kwa siku 30.
Data natumia. Kwa hiyo 10,000 napata GB 10.
Ila kwa
Oho.
kabisa. Yaani
matumizi yako boke
Pamoja.
bora hivyo kuliko kujiunga kila 2000 kila siku.
zitafika au haijalishi, yani zinakuwa lazima zifike mwezi hizo 10.
Zitafika kwa sababu zitafika mwanne.
Mtu kama mtu mtumiaji sana.
Yani unaweza ukazitumia ndani ya mwezi. Kama ni mtumiaji sana ukinunua kisha unanunua kingine.
Wait, mimi nataka
Lakini kama ukijua ni mtumiaji sana, unaongeza kidogo, unanunua kwa shilingi 30,000 unapata GB 34.
Ndugu yangu hizo
mimi
Oh,
nazo ukishindwa nunua za
wait.
hiyo ndio
50,000.
Mwanne, mimi nataka kumuuliza Woinde swali la kizushi kabla hatujaondoka, kwa sababu hii ni dadas.
yenyewe sasa.
Siku ya Valentine's Day bwana, Tigo Pesa ilikuwepo imegoma kidogo, wanaume wakawashukuru sana.
Wakashukuru sana Tigo, yani I thank you Tigo.
Mliamua kuwabeba wanaume siku hiyo Tigo Pesa, kwa sababu jamani, leo Valentine's Day msubiri tuwafeve wanaume leo, maanake unajua Tigo Pesa itatembea sana.
Mkaamua kutuumiza sisi hao. Eti walifurahi, walishukuru wao.
Wanaume wapige makofi sana siku hiyo, mitandao ya kijamii, asante Tigo, asante Tigo.
Hilo bwana Tigo hakudhamiria.
Mliamua kuwapa zawadi, mliamua kuwapa zawadi wanaume siku hiyo.
Kama unavyojua sisi kwanza ni mtandao wa watu na Tigo Pesa inafikia zaidi ya wateja milioni 7.8.
Ndio.
Kwa hiyo ni huduma ambayo tunaitoa kwa wateja wote wanaume na wanawake. Kwa hiyo wakati ule ambao ilikuwa ni siku ya Valentine, ilitokea tu kwamba tulikuwa tunafanya maboresho ya platform yetu ya Tigo Pesa, na ndio maana huduma ikawa imekosekana.
Okay, limesomeka hilo, limesomeka.
Kwa hiyo ilitokea tu kwamba imetokea wakati wa Valentine kwa watu wakatelezea
Usijali.
Msijisifie.
mle mle.
Wakati Wainde, tukushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi.
Wanaume walitelezea sana.
Tukushukuru sana Woinde, asante pia mtazamaji kwa kutegea macho yako, lakini pia tuna imani Bi Woinde, meneja mawasiliano kupitia Dadas.
Asante, asante sana. Asanteni.
Tutaona pale sasa Dadas imeletwa kwenu na Tigo.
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 Hivi lako
Yes.
Yani soon,
Yeah!
mambo hayo.
yani tunategemea iko hivyo.
Yaani ile ujanja ni
Ujanja ni dadas.
Ujanja ni tunaanza kuidadavua hapa zaidi sasa. Umenipata zaidi shoga yake.
Sawa sawa.
Basi sawa.
Bwana.
Nimesikia.